Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni Jumatatu nyingine ya Februari 12 ya mwaka 2024. Tunakutana tena hapa katika kipindi cha Mlimani Leo asubuhi, na sasa ni wasaa wa kipengele cha JAHARA, na hii ni sehemu ya pili ambapo hapa tutazungumzia kuhusiana na masuala mbalimbali ya kabumbu ama michezo ambayo imejiri hapa barani Afrika, na kubwa zaidi tutazungumzia kuhusiana na mashindano ya AFCON ambayo yalimalizika hapo jana. Utakuwa nami Kasim Gahu, lakini sitakuwa peke yangu. Nitakuwa naye mchambuzi wa masuala haya ya kabumbu ambaye ni Bonifasi Ajuae. Bonifasi, habari yako?
Naam. Habari yangu ni njema.
Naam.
Namshukuru Mungu.
Kabla ya kusema mengi, nasema surprises zimetokea sana katika AFCON ya mwaka 2023. Lakini katika hizo nasema surprise ya kwanza ni moja ya nasema best loser kuwa bingwa wa mashindano hayo. Kwako imekuwaje?
Kwangu mimi mashindano yamekuwa bora sana na kila timu ambayo ilikuwa imeenda kushiriki ilienda kupambana, na tuliona mashindano ya AFCON ya mara hii, kila timu ambayo ilienda kule AFCON ilienda kushindana, haikwenda kwa ajili ya kwamba kwenda kushiriki. Unaona, mataifa mengi yalienda kwa ajili ya kushindana. Hata Ivory Coast ambaye amekuja mpaka kuja kuchukua ubingwa akitokea kama best loser, naye kuna vitu ambavyo alikuwa anavionyesha kwamba yeye anaweza akawa bingwa. Ukiangalia namna anavyocheza kipindi cha pili ni tofauti anavyo anza kipindi cha kwanza. Kwangu mimi surprise zimekuwa nyingi, lakini surprise kubwa kwangu mimi bado tabaki kusema ni mataifa yote ambayo yalienda kushindana yametupa chachu. Tumeona mataifa mengi yamepambana na wale ambao tulikuwa tunawategemea labda wachukue ubingwa hawajachukua.
Mwenendo wa Ivory Coast umeanza kwa mechi ya ushindi wa magoli 2-0. Lakini baada ya hapo kaonekana matumaini yatakuwa yamefifia, lakini hatimaye wakaibuka. Kuna utofauti gani baada ya kocha wa kwanza yule kuondolewa na kuja huyu kocha mwingine ambaye mashindano yakianza hakuanza kama kocha lakini amemaliza kama kocha? Je, ni mfumo tofauti wa makocha au inakuwaje?
Kitu ambacho kocha mpya alikiongeza, kwanza alikuwa ni sehemu ya benchi la ufundi kama kocha namba 4, lakini kitu ambacho unaweza nikasema alikiongeza ni hamasa ndiye ameiongeza zaidi kuliko hata kimbinu, kwa sababu wachezaji ni wale wale, timu ni ile ile, na ukaangalia mashindano ni yale yale. Kitu ambacho kilikuwa kimepotea ndani ya Ivory Coast baada ya kufungwa mechi ya pili na Nigeria bao 1-0 hatua ya makundi, wakaja wakafungwa na Equatorial Guinea bao 4-0, kitu ambacho kiliwaondoa mchezoni. Manake hali ya upambanaji, kila mchezaji alikuwa amekata tamaa, unaona hata wachezaji wenyewe hakuwa na morali, ila baada ya kocha mwingine mpya, kitu alichokijenga zaidi si kimbinu, bali amewajenga katika hali ya upambanaji, yani wawe na motisha kuweza kupambana. Ile upambanaji ndio ameongeza pia na kuwaondolea zile pressure ambazo walikuwa nazo kwamba jamani, imekuja kocha mpya, aminini kwamba tutaweza kufanikiwa katika ile ambalo tunaliendea.
Katika hayo pengine tunazungumzia kuhusiana na hamasa ya kocha, lakini katika matukio ambayo yametokea pengine naweza nikasema amechagiza kwa kiasi kikubwa, ambapo tunaona baada ya kufungwa magoli 4 kulitokea kurupushani nyingi nchini Ivory Coast.
Yeah.
Mashabiki hawaelewi, wameharibu kila kitu, lakini hatimaye wamekuja kupata furaha. Hiki kitendo cha kufanya vurugu pengine iliongeza kitu kwa wachezaji.
Ukiangalia taifa la Ivory Coast, kitu cha kwanza wana wachezaji wengi ambao ni wazuri na wanacheza barani Ulaya ukilinganisha na mataifa kama Nigeria. Yaani Nigeria pamoja na kwamba waliwafunga Ivory Coast kwenye hatua ya makundi, ilikuwa bado wachezaji wa Nigeria mmoja mmoja, unaona wachezaji wa Nigeria wako bora kuliko wachezaji wa Ivory Coast wako bora kuliko wachezaji wa Algeria. Yaani ukifuatilia mchezaji mmoja mmoja. Lakini ukija kwa kimchezo haidetermine hivyo. Kwa walivyoona wao ni wenyeji, unaona wamefungwa na Nigeria, wanasema huyu mzani unakaribiana, ila wamekuja kufungwa na Equatorial Guinea bao 4-0, kitu ambacho ukiangalia kapteni wao anacheza ligi daraja la pili Spain.
Ukija kwao labda ukianza kila mchezaji unaona yupo klabu kubwa. Huyu labda kama jana Simon ambaye alitoa assist 2 anacheza klabu ya Brighton, Sebastian Haller anacheza Dortmund, wakina Jeremy Boga, wana wakina Fofana, wachezaji ambao wanacheza vilabu vikubwa. Pale ambapo unakuja unafungwa na taifa ambalo lina wachezaji wa kawaida ambao hata kwenye zile ligi tano bora hawachezi. Wakicheza ligi tano bora zile, manake wanacheza madaraja ya chini. Unakuja unafungwa na taifa hilo kama hilo. Kwa washabiki unawaelewa kwamba inaumiza, lakini kwenye mpira hilo siku zote waga linatokea kwamba unafungwa na timu ambayo hukutarajia.
Surprise kama tulivyosema kwamba zimetokea nyingi, lakini nyingine ambayo ya kushangaza, lakini sio ya kushangaza kivile, lakini ni kwa sababu ya uzoefu wa mpira wa Afrika kwamba mpaka mashindano yanaisha hapo jana, hakuna top 5 ambaye amefika hata hatua ya nusu fainali. Hii nayo inaleta picha gani kwa soka la Afrika?
Kitu cha kwanza, mataifa ambayo yalienda kushiriki AFCON hapo awali nimesema walienda kwa ajili ya kushindana. Ukiangalia Cape Verde walikuwa wameshajipanga, unaona? Ukiangalia Angola ambayo alienda kushiriki, alienda kushindana. Mataifa mengi ya hata Equatorial Guinea walienda kushindana, DRC Congo walienda kushindana, South Africa Afrika ya Kusini walienda kushindana. Kwa mataifa yote ukianza kuyaorodhesha yameenda kushindana. Kama wameenda kushindana, nyie ambao mpo juu usipopambana zaidi manake unaondolewa. Unaona tumekuta kwenye hizi surprise tunaona Morocco ambaye ni namba 1 anaondolewa na Afrika ya Kusini.
Ameondolewa na Afrika Kusini.
Kitu ambacho unaona Afrika Kusini wao wameenda kupambana pamoja na kwamba Morocco wapo juu, lakini wameweza kuondolewa. Hata Senegal ameondolewa na Ivory Coast.
Naam.
Kitu ambacho kinakuonyesha kwamba kila taifa lilienda kupambana na mwisho wa siku mataifa yale ambayo tunayategemea ni makubwa yameweza kupoteza. Yale mataifa ambayo hatukuyategemea hapo awali, lakini wao walikuwa wamejipanga, wametuonyesha surprise kubwa, na mwisho wa siku bingwa ametokea pale pale ambaye ni mwenyeji.
Tunisia na Algeria wamekwama wapi? Wameishia hatua ya makundi wakiwa na alama 2 kila mmoja ameokota hivyo.
Nadhani kwangu mimi Tunisia pamoja na Algeria ni kwamba vizazi vyao vile ambavyo walikuwa wanavitegemea kwenye soka viko ukingoni, kwa sababu ukiangalia taifa la Tunisia walikuwa wanawategemea wachezaji kama akina Al Malul ambaye alikuwa anakipiga ndani ya Al Ahly, lakini kwa sasa umri umeenda umesogea. Kwa hiyo ukiangalia na wachezaji wengi wanatokea kwenye ligi ya Tunisia na wengi hawatokei bara la Ulaya, ni wachache ambao wanatokea bara la Ulaya. Na ukija kwa Algeria vivyo hivyo, ni wachezaji ambao tayari unaona walikuwa ni maji ya jioni, wakina Riyad Mahrez na wachezaji wengine. Na baada ya AFCON unaona kabisa kwa wachezaji takriban 7 wa Algeria wameweza kustaafu. Hii na kuonyesha kwamba tayari kile kizazi ambacho kiliwapa Algeria AFCON 2019 kazi yao ni kama imefikia tamati. Kwa wanatakiwa kuandaa kizazi kingine ambacho kinaweza kikaja kikapambana kwa ajili ya hapo baadaye.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, bado unaendelea kufuatilia kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, sehemu ya pili ya JAHARA, ambapo tunaendelea kukuletea uchambuzi wa masuala haya ya michuano ya AFCON ambayo imemalizika hapo jana huko nchini Ivory Coast, ambapo Ivory Coast yeye akiwa mwenyeji ameibuka kuwa bingwa wa mashindano hayo. Bado niko na Ajuaye Bonifasi akiendelea kutuletea uchambuzi wa masuala haya. Nikirudi kwako Ajuaye, surprise ambayo imetokea nyingine ni kuhusiana na wachezaji ambao walitegemewa kuonekana kwamba ni wakombozi katika timu zao, akiwemo Mohamed Salah.
Naam.
Mohamed Salah matukio katika mchezo wa Ghana tunaona alikwama, hakuendelea na mchezo, na mchezo uliofuata aliangalia bench, lakini aliangalia kama shabiki jukwaani, lakini baada ya hapo hakusubiri hata timu kucheza hatua ya 16, alirudi katika England kwa ajili ya matibabu. Hii inaonyesha kwamba baada ya lile tukio la Mohamed Salah kutoka, wengine wakajaji kwamba pengine hakuridhishwa.
Alirejea kwa Mohamed Salah alirejea na mechi ya waliotolewa Alikuwa jukwani kule anaangalia pamoja na wachezaji wengine ambao wa Misri ambao walikuwa majeruhi. Alienda kidogo, alitaka kwenda pale, madaktari wa Liverpool walienda kumwangalia kama mchezaji wao kwa injury aliyoipata, wajue ni namna gani na namna ya kwenda kumtibia. Lakini baada ya pale amerejea kwenye kikosi, akaendelea kukaa jukwani. Bahati haikuwa kwao kwa sababu kwa Misri unaona walijituma mwanzo mwisho, lakini bahati haikuwa kwao kwa sababu hata taifa ambalo liliwaondoa ambao ni nadhani ni DRC Congo, nao walikuwa wamejipanga kwa sababu ndani ya dakika 120 walitoka sare ya bao moja 2-2, unaona kwenye mikwaju ya penati bahati ilikuwa zaidi kwa upande wa DRC Congo.
2-2.
Congo ilikuwa surprise kuweza kupata kuscore zote zile zote penalty, yani kwenye penalty 11 wakakosa penalty moja, kitu ambacho kwangu mimi kwa Congo ilikuwa very surprise, lakini kwa Misri ilikuwa very surprise pia. Kwangu ni yani ilikuwa kama kitu ambacho hakikuzoeleka kwa sababu golikipa ambaye ni namba 2, Mohamed, alikuwa ni golikipa aliyetuonyesha AFCON iliyoisha kwamba ni golikipa wa namna gani kwenye mikwaju ya penalti, lakini kwa DRC Congo pengine hapo ndo tunasema kwamba bahati haikuwa kwao. Kwa nadhani kwa upande wa Mohamed Salah kwangu mimi yeye labda bahati haikuwa kwao na
Upande mwingine wa nasema goalkeeper wa Man United Onana, hii nayo imekuwa surprise kwa AFCON ya mwaka huu.
yeah. Kwa Andre Onana mimi naweza nikatolea labda mfano mdogo ambao tunaweza tukaelewana wote. Labda tuchukulie mwanajeshi. Mwanajeshi kama kuna vita wakisema mwasili kambini tarehe 3, natumai wanajeshi wote wanafika tarehe 3 kwa ajili ya kuiona. Ameonyesha. Kwangu mimi haikuwa vizuri sana kwa sababu yeye amefika kwa wakati ule, lakini hatuwezi kujua zaidi wao kama shirikisho waliamua vipi. Pengine tunaweza tukamlaumu Andre Onana, kumbe shirikisho la mpira lenyewe la Cameroon ndio waliomruhusu afanye hivyo. Kama walimruhusu afanye hivyo, kwangu mimi yeye ataonekana hana makosa ila shirikisho. Na kama wamefanya hivyo, naanza nikitathmini labda taifa labda la England, Brazil, mchezaji akiitwa anaweza akachelewa kwa namna hiyo. Hicho ndio kitu ambacho tunabaki kujiuliza.
Hayo ni ya kwao. Tukizungumzia upande mwingine wa surprise ambayo imetokea, tunazungumzia katika kikosi cha Afrika Kusini, Bafana Bafana.
Yeah.
Wana kikosi cha mwaka huu wameita Mamelodi Sundowns.
Waliita wachezaji 10 kutoka Mamelodi Sundowns, kuanzia golikipa, mabeki na wachezaji wengine.
Safu ya ulinzi yote.
Yes, na wachezaji 10. Na kitu ambacho kilikuwa ndani ya Mamelodi Sundowns na taifa la Afrika ya Kusini, maanake kulikuwa na muunganiko kati ya klabu pamoja na taifa kwa ujumla. Taifa liliamua, wale Mamelodi waliamua kuchukua mfumo wa taifa lao kuanza kuucheza. Kwa Mamelodi Sundowns wanavyocheza ndivyo wanavyocheza taifa lao. Kwa hiyo hata ukiangalia quality ya wachezaji wa Mamelodi Sundowns ni kubwa. Wamevifunga vilabu vingi vya barani Ulaya, vya nini Afrika ya Kaskazini. Mpaka sasa wamefanya vizuri. Kwa kwangu mimi ilikuwa surprise kama ilivyokuwa surprise 2010 kwenye kombe la dunia ambapo Hispania napo alienda kuchukua kombe la dunia akiwa na kikosi kilichosheheni wachezaji wa FC Barcelona. Kwa kwangu mimi mfumo pia umewafavor, ndio maana hata kocha mkuu wa Mamelodi Sundowns alikuwa kama msaidizi na walikuwa wanafanya kazi nzuri sana.
Naam, shukrani sana Boniface Ajuari.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni surprise mbalimbali ambazo zimetokea katika mashindano ya AFCON ya mwaka 2023 huko nchini Ivory Coast, ambapo surprise nyingine naweza kusema timu ya Tanzania Taifa Stars nayo imeleta surprise nyingine baada ya kupata alama 2 katika mashindano hayo. Kwa kufikia hapa hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV. Mimi ni Kasim Gahu.